Wakati huyo ndugu Emmanuel akipelekwa kwenye chumba cha kutoa adhabu na yule shetani Kiingereza. Huku nyuma kuna shetani mwingine alikuwa akitoa maelezo kwa yule mtoa amri anaitwa Humuri. Humuri alitumwa aende duniani kusambaza uovu kwa wanawake ili wadai haki sawa, ili ndoa zivunjike na wavunje amri ya Mwenyezi Mungu. Humuri. Sawa sawa Humuri. Je, kuna dalili ya mafanikio kwa kiwango kikubwa? Ni sana mkuu. Nchi kubwa na tajiri zote duniani zinatetea wanawake. Taasisi zimeanzishwa kwa ajili ya kuwatetea wanawake. Baadhi ya nchi kwa sasa duniani zinatawaliwa na wanawake. Yapo makanisa ambayo wanawake ndio viongozi, lakini pia tumehakikisha kwamba kila serikali inaweka wizara ya kuwatetea wanawake. Je, mmefanyaje ili serikali zisistukie kwamba huu ni mpango wetu? Mtoa amri, tumehakikisha kwamba tunaongeza wizara. Mfano wizara ikiwa na wanawake, tunaweka walemavu na hata watoto pia. Je, mkakati mpya mnao kwenda nao mkiwa na huyo binadamu ni upi? Huyu tutamtumia katika maeneo ambayo atafika yeye, wanadamu watalainika kuliko sisi tukijifanya wanadamu. Sawa sawa, lakini huyu Emmanuel bado sijakubaliana naye kurudi huko duniani. Napenda sana akae kwenye chumba cha tabia za binadamu na sifa za binadamu, huko ajifunze kwanza kabla ya kwenda huko. Aliposema hivyo, kiumbe mmoja alinishika mkono na tukaondoka katika eneo hilo. Tulitembea umbali wa kama nusu saa hivi, na tena kwa miguu, lakini sikutokwa na jasho wala kuhisi joto. Maana kama nilivyosema kule kuna mwanga mkubwa tu, lakini huo mwanga hautokani na jua. Nikamuuliza yule kiumbe, tunakwenda wapi? Akanijibu kwa mkato, chumba cha tabia na sifa za nyota. Ndio nini? Utakwenda kuona huko huko. Nilifunga mdomo, tukatembea mpaka kwenye jumba kubwa sana kama godown hivi, tukaingia ndani. Mle ndani nikakuta wanadamu wenzangu wamekaa kwenye madawati, alafu kuna kiumbe kama anawafundisha hivi. Nilipoingia tu yule kiumbe aliyenipeleka akageuza nyuma na kuondoka zake. Yule kiumbe aliyekuwa akifundisha aliponiona alisimama na akanifuata na akaniambia, una bahati sana, somo letu ndio kwanza linaanza. Nilikaa mkao wa kusikiliza. Karibu sana bwana, hiki ni chumba cha tabia za binadamu na sifa za nyota zao. Mara zote binadamu anakuwa na tabia ya kubadilika kutokana na siku aliyozaliwa. Binadamu aliyezaliwa mwezi Januari hawezi kuwa na tabia moja inayofanana na yule aliyezaliwa mwezi wa Novemba. Ndugu msikilizaji, kumbe mimi niliyezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza sifanani na yule aliyezaliwa mwezi wa pili. Hebu tusikilize. Kila mwezi unatawaliwa na nyota yake. Ndio maana katika kuishi au kufanya kazi zenu mnatakiwa sana kuhakikisha zinalingana na nyota zenu. Ziko nyota 12 na zote hizi zinatawaliwa na mkuu wa huku mliko. Sisi tunazijua nyota hizi kwa majina ya huku, ambayo nyie binadamu wa huko duniani hamwezi mkayajua. Nyota ya kwanza inaitwa Punda au Aries kwa lugha ya kigeni. Hii nyota kama wewe unajijua unayo au unajua mwanao anayo, ni nzuri sana kumkuza na kumwandaa katika kazi kama jeshi, uokoaji, michezo, mfanyabiashara, ualimu au mambo yote yanayohusiana na usimamizi wa fedha. Binadamu mwenye hii nyota akifanya moja kati ya hizo kazi atatajirika sana, atang'ara na atavuma sana. Kama ni mpira, ndio binadamu wenzake wanasema fulani ana kipaji sana. Huwezi kumkuta mhasibu mwenye nyota ya punda anapata shoti kazini au anafungwa kwa wizi. Mfanyabiashara mwenye nyota ya punda utajirika sana mpaka wenzako wanasema kwamba ameloga au anatumia mizukule, lakini sivyo. Ni kwamba ameongozwa na nyota ambayo inataka yeye afanye hiyo kazi. Kwa wanajeshi wengi wao hufikia kiwango cha kuwa wakuu wa majeshi, wakuu wa polisi, wakuu wa magereza na mambo mengine mengi katika mazingira hayo. Hata hivyo, wanajeshi wenye nyota hii ni rahisi sana kuipindua nchi na mafanikio yanakuwa makubwa sana kama wakiwa hawana uhusiano unaoendana na serikali iliyoko madarakani. Kabla sijaendelea na somo langu la kuhusiana na nyota na maisha yenu binadamu huko duniani, kuna jambo moja nataka niwaambie, alisema yule kiumbe mfundishaji wa nyota, huku akituangalia kwa zamu sote tuliokuwepo humo ndani ya iko chumba.
Alipofika kwangu alinikazia sana macho. Yule kiumbe mfundishaji alipofika kwangu alinikazia sana macho na kuanza kunisogelea huku akinitazama kwa umakini kama mtu aliyenifananisha hivi. Alinitazama sana yule kiumbe. Je, unadhani nini kiliendelea baada ya hapo? Baada ya yule kiumbe mfundishaji wa nyota na tabia za binadamu kumfuata ndugu Emmanuel na kumkazia macho, unadhani ni kwa nini alimkazia macho? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya 17 ya simulizi hii nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee, yani Louis Van Lee. Ndugu msikilizaji, nikaona si haba, ngoja niendelee na sehemu ijayo hapa hapa. Tunaendelea. Kabla sijaendelea na somo langu kuhusiana na nyota na maisha yenu binadamu huko duniani, kuna jambo moja nataka niwaambie. Yule kiumbe mfundishaji alisema hayo huku akituangalia mmoja mmoja kwa zamu tuliokuwepo humo ndani ya chumba. Mfundishaji alipofika kwangu alinikazia sana macho na kuanza kunisogelea huku akinitazama kwa umakini kama mtu aliyenifananisha hivi. Na akasema, unajua ninyi binadamu mnatushangaza sana, yaani mnasumbuliwa na vitu vidogo vidogo wakati mna uwezo mkubwa sana kuliko kiumbe yoyote huko duniani. Aliendelea kufafanua huyo kiumbe baada ya kurudi katika eneo lake la awali. Alitufanya tukae kimya sana na kuendelea kumsikiliza kwa umakini mkubwa mno. Akaendelea kusema, kitu kikubwa ambacho ni kidogo lakini kinawasumbua sana ni kutokuwa na uamuzi wenye msimamo au kufanya mambo hata kama yalikuwa hayako kwenye mpangilio wenu, yanamaanisha kwamba mpangilio maalum. Alipofika hapo akanyamaza kidogo na kuanza kutuangalia tena kama awali. Hamjawahi kumwona mtu au kumsikia mtu akisema kuanzia leo sitaki kufanya jambo fulani, lakini kwa muda mfupi tu baadaye unasikia au unamwona akilifanya? Akatulia tena na akaendelea. Mfano, unamkuta mtu anasema kuanzia leo sinywi tena pombe, nitatunza pesa zangu hadi nikamilishe lengo fulani. Lakini saa chache mtu huyo huyo unamkuta baa akiwa na rafiki zake wakizungusha raundi za bia na anaishiwa pesa kabisa. Lakini akiamka asubuhi akiwa hana pesa, anajuta sana, anajilaumu sana na kujiapiza sitorudia tena. Lakini akipata tena pesa anaendelea kufanya jambo lile lile. Kila mmoja wetu alitikisha kichwa kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa. Hapo inakuwa hivi, mtu huyu anakuwa na roho ya umaskini imemwingia ndani mwake, ambayo ni roho ya kishetani, ambayo kila akipata pesa roho huyo inamuingia. Sasa roho inamuingia ili afanye jambo baya la kupoteza pesa. Na pesa itakapomuisha, roho huyo wa kimaskini anamtoka. Au unamkuta mtu amekaa mahali fulani, anapita mtu akiuza kitu ambacho hata hakuwa na mpango wa kukinunua, ila anatumia pesa yake yote iliyokuwa mfukoni kununua hiko kitu. Lakini watu wenye imani kubwa kabisa na Mungu hawezi kuwakuta wanasumbuliwa na mambo kama hayo. Ndiyo maana baadhi yenu wenye imani kubwa, hata kama vipato vyao ni vya kawaida, maendeleo yao huwa ni ya juu sana, kwa sababu hawana roho huyo mchafu. Fuatilieni sana. Kila mtu alikuwa kimya tukimsikiliza yule kiumbe mfundishaji. Ilikuwa ni elimu ambayo sikuwahi kuisikia mahali popote pale duniani. Ninyi binadamu mna uwezo mkubwa sana. Ndio maana hata Mungu wenu kabla hajawaumba alisema aumbe watu wa kufanana naye. Kwa maneno mengine, ninyi ni mfano wake, lakini si kwa sura, bali ni kwa uwezo, japo si kwa asilimia zote. Sasa mbona mnayumbishwa na mambo madogo madogo kama hayo? Ndio maana kutokana na imani wenu ndogo, wengi wenu hukimbilia kwa waganga wa kienyeji bila kujua hata hao waganga huongozwa na roho wachafu juu ya nyota zenu. Huko mbele nitafafanua zaidi kuhusu waganga wenu wa kienyeji wanavyowaibia. Ila kwa sasa nilitaka nigusie kidogo tu kuhusu imani kabla sijaendelea na somo hili la nyota. Angalia, hata sisi japo tuliasi, tulimwasi Mungu, lakini tunawazidi mambo mengi sana kwa sababu tunakuwa na imani kwa mambo tunayoyatenda. Mfano, kiumbe yoyote akiwa na imani pasipokuwa na shaka yoyote ile, anaweza hata kutembea juu ya maji, lakini akiwa na mashaka kidogo tu lazima azame. Ndio maana hata yule Petro alipokuwa na yule nabii wenu alijawa na imani na akaweza kutembea juu ya maji, lakini alipoanza tu kuwa na mashaka kidogo alizama. Alisema yule kiumbe na kutulia kidogo. Alitoa mfano wa Petro na kutaja jina nabii wetu akiwa na maana Yesu, ila asingeweza kulitaja jina Yesu kwa sababu kwa kule kuzimu jina hilo Yesu ni sumu sana kulitaja.
Yule kiumbe alituangalia tena wote kwa zamzamu, akatuangalia kwa muda kama wa dakika moja hivi, na akaendelea kusema, tuachane na habari hizo sasa, tuangalie nyota ya mapacha ambayo hujulikana kwa lugha ya kigeni kwamba ni Gemini. Nyota hii ni ya tatu katika orodha ya nyota zinazomgubika binadamu ulimwenguni. Wengi binadamu wenye hii nyota wakitaka kufanikiwa na maisha yao huwa ni mazuri sana, wawe watangazaji kama mimi Lee, mfundishaji wako hapa na msimuliaji wako, au wafungue ofisi ya kutoa ushauri na saa. Sasa wakiamua kufanya kazi za kuchapisha vitabu pia hufika mbali sana hawa watu wenye nyota ya Gemini. Lakini kama wana mitaji midogo wakaamua kufanya biashara ya kusafisha bidhaa huwa matajiri sana. Kama mtu anajijua ana nyota ya Kaa ambayo kwa lugha nyingine inaitwa kansa, mafanikio yake yanakuwa ni makubwa sana kama akifanya kazi za benki mbalimbali au kuwa baharia wa nchi moja kwenda nchi nyingine. Mara nyingi watu hao wakifanya kazi hizo huwa na vyeo vikubwa na kulipwa marupurupu kama yote. Ndio maana hata kama mtu anakuwa na nyota hii alafu asifanye kazi maeneo hayo, lakini atakuwa msimamizi mahali pake. Hebu tuangalie leo nyota ya Simba. Hii nyota yenye machafuko na umaarufu duniani kote, nyota iliyowasumbua wengi bila kujua. Ni nyota hatari sana hii nyota ya Simba, nyota inayotawala mwezi Julai 22 hadi Agosti 22. Ni nyota kali sana, ni nyota iliyowaongoza binadamu kuitawala dunia kwa namna mbalimbali. Viongozi wote duniani waliowahi kuvuma na kutawala kisha wakasikika walikuwa na nyota ya Simba. Je, ni viongozi gani? Na hiyo nyota ya Simba ilikuwa inafanya nini ili kuitawala hii dunia na kuitawala kwa namna gani? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo ya simulizi hii nzuri kabisa.